Fungua pamoja nami kutoka katika kitabu kile cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ile ya 7. Nataka tujenge msingi wa neno la Bwana. Wafalme wa Pili sura ile ya 7. Wafalme wa Pili sura ile ya 7. Umefika eh? Sura ya 7, twende pamoja mstari wa kwanza. Nataka tusome pamoja. 1, 2, 3. Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shayiri kwa shekeli, langoni pa Samaria. Turudie tena. Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shayiri kwa shekeli, langoni pa Samaria. Haleluya, haleluya, haleluya! Hilo lilikuwa ni neno la nani? La Bwana, kupitia kinywa cha nani? Cha Elisha mtumishi wa Bwana. Haleluya, haleluya! Mwambie jirani yako, neno la Bwana hupitia watumishi wa Bwana. Na leo neno la Bwana linakujilia kupitia mtumishi wa Bwana. Haleluya. So Biblia inasema Elisha akasema, lisikieni neno la nani? Sio neno la Elisha, sio neno la Samsoni. Anasema lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli. Haleluya! Hilo lilikuwa ni neno la Bwana katika mazingira ambayo watu walikuwa na njaa. Samaria hii ilikuwa ni taifa, ni nchi ambayo ilikuwa na njaa, kana kwamba waliishi maisha ya kula mavi ya njiwa. Biblia inasema tena mavi ya njiwa yaliuzwa kwa pesa nyingi ili uyapate. Biblia inasema walikuwa na njaa na ukame, kana kwamba ilifika hatua, walifika kiwango cha kuanza kuchinja watoto wao. Kwa ilikuwa ni taifa ambalo lina njaa ya hali ya hatari. Ukianzia mstari ule wa sura ile ya 6 utasoma utaona Biblia inasema taifa la Samaria lilikuwa na njaa, taifa zima lilikuwa na njaa. Lakini Biblia inasema neno la Bwana likatokea katika kinywa cha nani? Cha Elisha mwana wa Shafati, mtumishi wa Bwana aliyekuwa mtumishi wa Eliya. Haleluya! Kwa neno la Bwana likapitia Elisha kuponya taifa. Biblia inasema Elisha akatamka, panapo wakati huu kesho kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa nusu shekeli. It was not normal, haikuwa kawaida. Haleluya! Mwambie jirani yako, tamka neno la Bwana. Mwambie jifunze kutamka neno la Bwana. You know, it is the word of God that created the world. So the world was created by the word. So there is no world without the word. Hakuna ulimwengu kama hakuna neno. Neno lilifanywa kwa neno ndio lilifanya ulimwengu. Kwa ulimwengu wote unaoona umefanywa kwa neno la Bwana. Neno la Bwana lina nguvu, tena linaweza kupenya mpaka kwenye system za utawala. Lina nguvu, linaweza kupenya mpaka kwenye system, mifumo ya uchumi wa nchi, mifumo ya uchumi wa dunia. Haleluya! Tunaona taifa la Samaria lilikuwa ni taifa ambalo limepigwa na njaa. Kwa hiyo maana yake uchumi wa Samaria ulikuwa nini? Mbovu. Uchumi wa Samaria ulikuwa ueleweki. Uchumi wa Samaria ulikuwa umepigwa kana kwamba watu wanaweza wakawa na pesa lakini hawana cha kuzifanyia, hawawezi kununua chakula. Lakini neno la Bwana lilivyotamkwa, Biblia inasema palikuwa na wakoma. Biblia inasema lile neno la Bwana likawatia nguvu wakoma wanne, wakaanza kusafiri kuelekea katika majeshi ya Washami na wakayateka nyara na wakaleta chakula, taifa zima likapata chakula. Haleluya! Mwambie jirani yako, neno la Bwana lina nguvu. Na mchana wa leo liko neno la Bwana mahali hapa. Haleluya! Haleluya! Kama unanielewa nipungie mkono, nipungie mkono. Thank you Jesus. Yes, that was the word of God through Elisha. Haleluya. Hilo lilikuwa neno la Bwana kupitia kinywa cha mtumishi wake Elisha. Elisha akawaambia, sikia neno la Bwana. Biblia inasema Elisha akalisema neno la Bwana akasema, panapo kesho wakati kama huu kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa nusu Shekeli. Biblia inasema mtumishi aliyekuwa langoni, mtumishi wa mfalme aliposikia akataka kubishana na neno la Bwana, kwa sababu hata hivyo alipima kibinadamu, inawezekanaje? Miaka hii yote tumekuwa na ukame, tumekuwa na njaa, tumekuwa tumejifungia ndani, hatuna tumaini. Wewe unasemaje kesho tu, yani kesho, kwamba kesho tayari tunaenda kupata unga mzuri, tunaenda kuwa na chakula, unasemaje? Lakini lilikuwa ni neno la Bwana, sio neno la mwanadamu. Haleluya! Kwa neno la Bwana linaweza kupenya mpaka kwenye mifumo ya uchumi mbovu likautengeneza. Kama neno la Bwana liliweza kupenya kwenye mifumo ya uchumi wa taifa zima likaurekebisha watu, kesho yake wakapata chakula, sembuse kwenye uchumi wako peke yako, sembuse kwenye mifumo ya uchumi wako. Haleluya! That's why mimi nikiwaga mbele za Bwana akiniambia lolote naamini, kwa sababu kama naweza kutenda kwa taifa zima ndani ya muda mfupi namna hii, sembuse kwangu. Yaani mimi naweza nisiwe hata na coin sasa hivi kabisa, nikawa sina coin mbovu, lakini Bwana akiniambia kesho, kesho panapo muda huu, akiniambia inakuja milioni 300, naamini. Haleluya! Kwa sababu ni neno la Bwana. Haleluya! Kwa sababu ni neno la nani? La Bwana. Mwambie jirani yako ni neno la Bwana. Mwambie na leo lile neno la Bwana linalovunja mifumo, linalosambaratisha uharibifu, linalotawanya giza, linaloondoa uharibifu, liko mahali hapa leo. Mwambie liko mahali hapa. Mwambie tena liko mahali hapa. Haleluya! Neno la Bwana likitamkwa, wewe linaweza, wewe ambaye ni tasa, linaweza likakupa mtoto. Haleluya! Lilipotamkwa kwa Sara, Biblia inasema lilipotamkwa kwa Sara, hata Sara mwenyewe alibaki anacheka. Ila ndio neno la Bwana limemjia, linasema mwakani wakati kama huu utapakata, utanyonyesha mtoto. Haleluya! Na Sara yule mtoto akamwita Isaac, akamwita Isaka. Isaka manake kicheko. Bwana akufanyie kicheko kwa neno lake katika jina la Yesu. Nasema Bwana akufanyie kicheko kwa neno lake kwa jina la Yesu. Haleluya! So Elisha akasema lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, panapo majira kama haya kesho. Sema kesho. Sema ni kesho, sio mwakani, ni kesho. Mwambie within 24 hours. Haleluya! Yaani ndani ya masaa 24. That is the accuracy of the word of God. Hivyo ndivyo neno la Mungu lilivyo na nguvu, lilivyo na uwezo, lilivyo na uhakika. Haleluya! Neno la Mungu halibahatishi. Haleluya! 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 Kichwa cha somo letu mchana wa leo ni dharura. Sema ni dharura. Andika ni dharura. Hicho ndicho kichwa cha somo leo, ni dharura. It is an emergency. It is an emergency. Mwambie, sema ni dharura. Sema tena ni dharura. Haleluya. Haleluya. Kwa Biblia inasema Elisha akatamka neno, neno limetoka kwa Bwana na neno lile la Bwana likatimia, kwa sababu it was an emergency, kwa sababu ilikuwa ni dharura, lazima lifanyike, na nitakwambia ni kwa nini lazima lifanyike. Haleluya. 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 Tupige hatua kidogo, tupige hatua kidogo. Kila ufunuo kutokea hapo kwenye neno la Bwana kuna mambo ambayo nataka tujifunze. Jambo la kwanza, kila ufunuo una wakati wake. Kila ufunuo una wakati wake. Mwambie jirani yako, kila ufunuo na kila neno lililotoka kwa Bwana huwa ni neno lina wakati wake. Haleluya. So kila ufunuo, every revelation has its time. Kila ufunuo una muda wake. Tunaona Elisha anawaambia wakati huu kesho. Panapo wakati kama huu nini? Lini? Kesho. Aliwaambia this time tomorrow. So this time to wakati kama huu kesho. Kwa kabla ya wakati wake neno la Bwana lililotamkwa, unaweza ukadhani hamna kitu chochote kinachoendelea. Kabla ya wakati wake neno la Bwana linapotamka, neno la Bwana lilipotamkwa, Biblia inasema Bwana akaulaani mtini. Alivyoulaani ule mtini, wakati wanaondoka waliacha mtini umesimama, una majani yake. Biblia inasema kesho yake asubuhi wakati wanarudi, Petro anafika pale. Bila shaka Petro alikuwa na macho ya udadisi, akasema ngoja tukaone, nikaangalia ule mtini ambao Bwana aliulaani. Alivyoenda kesho yake akakuta umenyauka. Nataka nikwambie lile neno la Bwana lililokuambia, kama limekwambia mwaka kesho, hata kama unaona una kitu leo, kama Bwana amekwambia mwakani utaendesha gari, utaliendesha kwa jina la Yesu. Hata kama unaona una kitu leo, unafukuzwa kodi ya nyumba, kama Bwana amekwambia mwakani unajenga nyumba yako, ondoa wasiwasi, Bwana ni hakika, neno la Bwana. Haleluya! Mwambie jirani yako neno la Bwana ni hakika. Mwambie neno lake ni kweli na hakika, hakuna cha kushindana na neno lake. Haleluya! Unajua.
Kushindana neno ndilo liliumba kila kitu. Biblia inasema katika Mwanzo sura ile ya kwanza, Biblia inasema Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Biblia inasema Mungu akasema iweko nuru, nuru ikatokea. Kwa hiyo kila kitu kilianza kuumbwa kwa sababu Mungu alisema. Mungu akisema hakuna kinachoshindikana. Mungu akisema ndio, hakuna wa kusema hapana. Mungu akikuinua hakuna wa kukushusha chini. Mungu akitamka neno lake ni kweli na amina. Haleluya! His word is sure. Haleluya. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, lakini Musa alifafanua vibaya. Anakuja mtumishi wa Bwana Yohana, Biblia inamuita Yohana mpenzi wa Mungu, kipenzi cha Yesu, aliyelala kifuani pa Yesu. Alikuwa na siri nyingi, anaandika katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza ukianzia mstari wa kwanza, hapo mwanzo kulikuwako neno. Kwa hiyo kabla kujawa chochote lilianza neno. Mwambie jirani yako, lilianza neno la Bwana, na hakuna kushindana na neno la Bwana. Anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo huyo hakikufanyika chochote kilichofanyika. Hata wewe umefanyika kwa neno la Bwana. Alipofika sura ya kwanza ya Mwanzo mstari wa 26, Biblia inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Kwa hiyo alisema ndipo kafanyika. Kabla ya kusema wewe ukuwepo, umefanywa kwa neno lake. Neno lake ndilo malighafi yako, neno lako limekutengeneza, neno lake ndiyo raw material. Mwambie jirani yako, neno la Bwana ndio raw material yako wewe. Karabasonta yanderia asema yote vilifanyika kwa hiyo, including me. Hata mimi nimefanywa kwa neno lake. Kwa hiyo ukiniona natembea ni neno la Bwana linatembea. Ukiniona nakusemesha ni neno la Bwana linakusemesha. Ukiniona natamka ni neno la Bwana linatamka. Nikibariki ni Bwana amebariki, nikilaani ni Bwana amelaani, nikibatilisha ni Bwana amebatilisha, nikiharibu ni Bwana ameharibu, nikitengeneza ni Bwana ametengeneza. Maana neno lake anasema, je, neno langu si kama moto na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande? Guess what? Lile neno la Bwana ni Samson Ally. I am the word of the Lord. Hallelujah. Hebu sema mimi ni neno la Bwana. Sema tena, mimi ni neno la Bwana. Ukinigusa umegusa neno, ukigusa neno umegusa moto. Sema ukinigusa, sema you touch me you jam, you touch me you scatter, you touch me you die, you karapase katekoria basontarabaya. Haleluya. Mwambie jirani yako, na hilo ndilo neno la Bwana. Haleluya, haleluya. Kila kitu kimefanywa kwa neno la, na neno la Bwana huwa lina wakati. Haleluya. That is the first truth I wanted you to know. Huo ndio ukweli wa kwanza nilitamani ujue kwamba neno la Bwana lina wakati wake, lina wakati. Kwa hiyo anasema akamwambia kesho wakati kama huu chakula kitakuwa kimetapakaa kila kona. Kwa manake watu, pamoja na kwamba alisema kesho, wakati ule watu walilala njaa, walilala na hali mbaya. Kwa unaweza ukawa na hali mbaya, lakini kuna kesho. Mwambie jirani yako kuna kesho. Mwambie there is tomorrow. Mwambie tomorrow is better. Tomorrow is good. Tomorrow is better than today. Tomorrow won't be like today. Mwambie kesho sio kama leo. Mwambie kesho ni njema. Mwambie kesho hutakuwa mtumwa tena. Mwambie kesho utakuwa kwenye nchi ya ahadi. Haleluya! Yes. Neno la Bwana huwa lina wakati, lina muda. Kwa hiyo jifunze kulipa neno la Bwana muda. Usitake wakati mwingine ulione uone udhihirisho wake hapo hapo. Na ndipo watu wengi wanakosea na wanajikuta wamefuta, wameanza upya. Haleluya. Aliwaambia wakati kama huu kesho. Kesho. Kwa hiyo usisahau ni kesho. Haleluya. Mwambie jirani yako ni kesho. Mwambie neno limesema kesho. Haleluya. Kwa sababu neno la Bwana limesema kesho, watu wengine sasa anakuwa anaangalia situation ya leo, na wakati mwingine situation ya leo inampelekea kutamka, kubatilisha mambo ambayo Bwana anataka yafanye kesho. Mwambie jirani yako usibatilishe muujiza wako. Muujiza wako ni kesho. Usimwache Bwana leo. Muujiza wako ni kesho.
Bwana amesema kesho. Kwa wao wanapokuwa wanapitia changamoto leo, wanasahau Mungu aliwaambia ni kesho. Haleluya. Mwambie don't forget it is tomorrow. Mwambie usisahau ni kesho. Haleluya. Ni kesho. Tomorrow will be better. Tomorrow will be wonderful. Tomorrow will be glorious. Kesho itakuwa na utukufu. Kesho itakuwa na neema mpya. Kesho ni siku ambayo Bwana ameiandaa kwa ajili yako. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako maisha ni zamu kwa zamu. Walikukandamiza jana, lakini kesho hawana access tena. Kesho hawatakuwa na uwezo tena. Mtabirie basi, mgeukie jirani yako, mtabirie, mtabirie. Kuna nguvu hata kwenye maneno yako. Tumekubaliana wewe ni neno la Bwana. You are the walking word of God. Haleluya. Hebu mgeukie jirani yako. Unajua Mungu anapotaka kufanya vitu huwa anatumia watumishi wake. Biblia inasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu. Ezekieli anasema nao mkono wa Bwana, roho wa Bwana alikuwa juu yangu, akanipeleka mpaka kwenye bonde limejaa mifupa. Alafu Mungu amemfikisha pale, anamwambia mwanadamu, tabiri juu ya mifupa hii. Manake tamka neno juu ya mifupa hii. Haleluya. Na anamwambia unaionaje mifupa inaweza kuwa hai? Mwanadamu yule sasa alivyokuwa wa ajabu, anasema Bwana wajua wewe. Wajua wewe. Mwambie sio Bwana anayejua, na wewe unatakiwa kujua. Haleluya. Yaani Mungu akaendelea kusisitiza kuonyesha kwamba kinywa chake kina nguvu, anamwambia tabiri juu ya mifupa hii ipate uhai. Haleluya. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie jirani, kesho yako ninaiona. Mwambie inang'aa, ina utukufu. Mwambie kesho yako wewe, naona nyumba nzuri, naona gari zuri, naona watoto wazuri, naona familia nzuri, na kuona jirani. Aise, umependeza jirani. Mwambie siangalii leo, nasema kesho yako jirani. Haleluya, haleluya. Alafu mwambie jirani, hilo ni neno la Bwana. Mwambie hilo ndilo neno la Bwana. Mwambie sasa jirani, hilo ndilo neno la Bwana. Kazi ni kwako sasa kuliatamia au kulikataa. Haleluya. Kwa sababu unajua Mungu analeta, ila wewe unaweza ukakubali kupokea au ukareject. Haleluya. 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 So that was the word of God. And kitu nilichojifunza, neno la Bwana huwa limefungwa katika muda, limefungwa katika wakati. Imagine this was an emergency, lakini anawambia jambo hili litafanyika kesho. Maana ndivyo neno la Bwana lilivyokuja. Hata ukilazimisha huwezi kubatilisha, ni neno la Bwana. Haleluya. Kwani alishindwa kusema leo baadaye jioni? Neno la Bwana lingesema jioni, ingekuwa jioni. Neno la Bwana lingesema saa hizi, dakika hii hii watu watakula, ingefanyika hivyo. Lakini amesema lini? Kesho. Kwenye kila hali unayopitia kumbuka nini? Kesho. Haleluya. Na mara nyingi neno la Bwana huwa linatimia hapo hapo linavyotamkwa, lakini udhihirisho wake mara nyingi huwa ni kesho. Mara nyingi udhihirisho wake ni nini? Ni kesho, ndipo utaanza kuziona dalili lakini linapotamkwa hapo hapo limeshafanyika. Biblia inasema lina nguvu, tena linaweza kugawa mpaka nafsi na mwili. Haleluya. Lina nguvu. The word of God has power. It is powerful. Lile neno la Bwana, Biblia inasema ukisoma ile Yohana ile sura ya kwanza ukiendelea kusoma, anasema naye neno akafanyika nini? Mwili. Akafanyika nini? Mwili. Kwa neno la Bwana ndilo hilo hilo ndicho chakula. Yaani chakula ndilo neno la Bwana. Kwa unahitaji kula, unahitaji chakula. You just need the word of God. Hallelujah. Neno la Bwana nilifananishe na nini? Ngoja nianze kuongea kwa parables, kwa mifano kama Yesu. Haleluya. Yesu anaambia ufalme wa Mungu ni ufananishe na nini? Ni kama mkulima aliyetoka kupanda mbegu. Haleluya. Na mimi ngoja niongelee neno la Bwana nilifananishe na nini? Neno la Bwana naweza kulifananisha na ufunguo. Neno la Bwana ni kama token, ni kama ufunguo. Ufunguo unaweza kuwa mdogo pale. Ufunguo ukiangalia pale, kwa mfano unahitaji kulala. Nyumba imefungwa, lakini ili uingie kwenye nyumba kubwa unahitaji tu ule ufunguo mdogo. Haleluya. Haleluya. Unaweza ukawa na njaa, neno la Bwana si linaweza lisiwe chakula direct. Hapo sema neno la Bwana ni chakula. Linaweza lisiwe chakula direct, lakini lina uwezo wa kununua chakula. Haleluya. Haleluya. Nani ana pesa na mwenye noti hata 10,000 hivi? Naomba nitoe mfano. Natoa tu mfano na kurudishia hela yako. Kando zibra dosha taraba. Natoa tu mfano. Mungu akubariki sana mwanangu. Haleluya. Hii ni nini?
Haleluya. Hii ni nini? Okay. Hivi kwa mfano nikiwa na njaa naweza kula hii nikashiba? Naweza nikala? Lakini sinaweza nikanunua chips kuku nikala kabisa nikashiba. Ndivyo neno la Bwana lilivyo. Neno la Bwana ni kama fedha ambayo iko mkononi mwako. Unaweza ukawa na njaa, lakini at a time linahitaji muda ili ukanunue kitu ule. Umenielewa eh? Mungu akubariki sana mtumishi wa Bwana. Na nakutamkia katika jina la Yesu baraka zikupate. We, kesho ukinipa kutoa mfano wewe nitakurudishia. Amen. Shangilie Bwana kwa ajili ya mtumishi wake. Hallelujah. That is the word of God. Kwa Mungu ameona aanze kunilipa saizi hapa hapa. Haleluya. Ndivyo neno la Bwana lilivyo. Kwa neno la Bwana linaweza likatamkwa hapo likawa kama halijakusaidia, ni kwa sababu una njaa, lakini neno la Bwana linahitaji muda ili lichakatwe ligeuke kuwa chakula unachokihitaji. Unaweza usiwe na nyumba hapo unalia, lakini unalo neno. Lile neno lilonalo linaweza ukaligeuza kuwa nyumba. Haleluya! Nimekupa mfano wa fedha. Fedha ile pesa sio shule, sio elimu, si ndio? Lakini neno la Bwana, hiyo fedha inaweza ikakusaidia upate elimu, si ndio? Siwezi ukailipa likienda shuleni, ikienda shuleni pesa inaitwa nini? Ada. Ni nini? Ni pesa ile ile, si ndio eh? Si ndio? Naweza nikasema nikiwa na hii pesa siwezi kuipanda nikaiambia nipeleke Kigamboni, si ndio? Lakini nikitaka kwenda Kigamboni, mimi hii pesa, wakati wewe mwenye njaa unaita chakula, mimi naweza nikaiita ni usafiri. Kwa sababu nikitaka kupanda naenda nalipa hii pale kwenye gari, wananipa siti na kaa, naenda Kigamboni. Kwa kwenye gari pesa imegeuka imekuwa nini? Nauli. Sema nauli. Ni pesa ile ile. Kwa napokuambia neno la Bwana ni chakula, usikalili ukafikiri unachukua Bible unaanza kutafuna. Ila linaweza likageuka nini? Chakula. Ninaposema neno la Bwana ni hema, ni stara, inaweza ikakutunza, usifikiri itageuka hapo hapo kwa nyumba. Ila kuna process ambayo ukilipa muda linaweza likakujengea nyumba. Haleluya! Kama umenielewa nipungie mkono. Amen. Haleluya. Na hilo ndilo neno la Bwana. That is the word of God. Haleluya. Kwa neno la Bwana nalifananisha naweza kulifananisha na kitu kidogo ambacho kikichakata kinazaa vitu vikubwa. Neno la Bwana ni kitu kikubwa kwenye ulimwengu wa roho. Usiwahi kulichukulia kawaida. Mwambie jirani yako neno la Bwana sio la kawaida. Mwambie tena neno la Bwana sio la kawaida. Mwambie lilileta mikate jangwani. Mwambie lilileta maji jangwani. Mwambie linafanya mambo yaliyoshindikana. Akitaka kufanya vitu Mungu anatumiaga neno lake. Anasema katika Isaya 43, anasema tazama nitafanya neno jipya. Na hapa ameniambia atafanya neno jipya kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Kama unaamini sema amen. Na yule atakayesema amen kubwa kuliko wote, maneno hayo ni yako. Sema amen. Haleluya. So neno la Bwana ni kila kitu, unaweza ukaligeuza kuwa kitu chochote unachokitaka. Amen. Limezaa vitu vyote. Hivyo hivyo lilivyo, unavyoliona, unavyolisikia, limezaa kila kitu. Neno lake ni mkate wa uzima. Neno lake ni nyumba, ni kimbilio. Neno lake ni mwamba imara, ni jabali, ni jiwe kubwa. Haleluya. Haleluya. Sasa tu define, nimekwambia somo letu linaitwa ni dharura. Hebu tu define dharura ni nini? What is emergency? What do you understand by the word emergency? Unaelewa nini ukisikia mtu anasema dharura? Dharura maana yake ni hali ambayo inatakiwa kuitikiwa haraka kabla, ili ni hali ambayo inatakiwa kuitikiwa haraka ili kupunguza au kuondoa madhara makubwa ambayo yangetokea. Neno dharura maana yake ni hali ambayo inahitaji mwitikio wa haraka ili kuondoa, kuzuia, kupunguza au kuondoa kabisa madhara makubwa mabaya ambayo yangetokea. Na mwingine unaweza ukawa na definition yako, lakini definition ya haraka haraka, kisikia neno emergency, nina dharura, manake dharura ni hali ambayo inahitaji mwitikio wa haraka ili kupunguza au kuondoa kabisa madhara ambayo yangetokea yakasababisha uharibifu. Haleluya.
Haleluya. Unfortunately tuna watu kanisani ambao hata vitu ambavyo sio emergency wanaviita emergency. Yaani unamuuliza mtumishi wa Bwana, mbona hujaja kanisani? Anakwambia mtumishi, nimepata dharura. Ukimuuliza dharura gani mpendwa? Anakwambia unajua baba mkwe alikuja nyumbani. Baba mkwe ni dharura? Haleluya. Kwa baba mkwe ni dharura ya kukuzuia kwenda ibadani. Biblia inasema hatukosi kuzijua nini? Haleluya. Kwa baba mkwe akija, angalia baba mkwe asije akawa anatumiwa na shetani. Sasa shetani anaweza kumtumia mtu yeyote. Haleluya. Kwa baba mkwe akija siku ya ibada, unamwambia afadhali baba mkwe umekuja, mimi naenda ibadani, sasa tuongozane twende ibadani. Haleluya. Akisema siwezi kwenda ibadani, mwambie sasa baba mkwe tulia hapa, nakuja niende kwanza ibadani, nikitoka ibadani tuje tuzungumze vizuri. Umenielewa vizuri? Haleluya. Mwambie jirani yako kwa kweli hiyo sio dharura. Mwambie umeharibu maana ya dharura. Haleluya. Au baba mkwe usipomwatendi hapo hapo akakupigisha pigisha story utakufa, si ndio? Eh? Au anaweza akakutimua akakunyang'anya mwanaye. Haleluya. Kwa unaona mwatendi haraka. Emergency ni kwa mfano nisipo nani hapa labda nitafukuzwa kazi, na nikifukuzwa kazi, yes, manake unakuwa una strong reason ya kueleza mbele za Bwana kwamba sijaenda ibadani kwa sababu ya dharura. Kwa nimekwambia dharura ni jambo ambalo linahitaji mwitikio wa haraka, linahitaji majibu ya haraka, kwa hiyo linakuzuia kufanya jambo lingine ili uliatendi kwanza. Haleluya. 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 Mpendwa, mbona hujaja ibadani? Unajua mpendwa, imetokea dharura bwana. Imetokea dharura, lile gari ambalo nitaka kuja nalo limepata shida njiani, kwa hiyo nikaamua nirudi nyumbani. Jaribu kuvaa kiatu, ungekuwa unaenda kazini kwenu. Ungekuwa unaenda kazi, ungemwambia hivyo bosi? Haleluya. Unaweza ukaona sasa neno la Bwana tunalipa uzito mdogo. By the way, nisiende nje ya somo langu. Haleluya. Somo langu linazungumzia emergency, kwamba kwenye maisha pia ya rohoni kuna mambo ambayo yanahitaji emergency. Kuna mambo yanahitaji majibu ya haraka, yanahitaji majibu ya this time tomorrow, yanahitaji majibu kwamba panapo wakati huu, kesho sio mwakani. Kwa kuna jambo ambalo unatakiwa mwambie Mungu kwamba yani linahitaji majibu ya haraka haraka. Haleluya. Tunaona mara nyingi alikuwa akiomba hivyo Daudi, anamwambia Bwana fanya hima. Mwambie jirani yako, mwambie Bwana afanye hima, afanye haraka. Haleluya. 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 So mara nyingi nikupe mazingira ambayo Mungu anajibu kwa dharura. Mazingira ambayo Mungu anajibu kwa dharura. Mazingira ya kwanza ni pale ambapo uovu unakuwa mkubwa. Giza linapoongezeka sana. Ukiona giza limekuwa zito sana, uharibifu umekuwa mwingi kwenye maisha yako, na wakati huo mara nyingi huwa ni mzito, huwezi kuomba haraka. Yaani unakuwa sio mwepesi hata wa kuomba, unajisikia hata mzito wa maombi. Maombi ni kama yamekuwa mazito, hakuna hata mpenyo. Wakati huo ukiweza kuomba ni wakati ambao Mungu anajibu haraka. Kwa hiyo unaitwa wakati wa uovu. Wakati wa uovu, siku ya uovu ukimwita Bwana huwa ni mwepesi kujibu haraka kwa sababu ni dharura. Mwambie jirani yako ni dharura. Ni wangapi wanajua simu za dharura? Umewahi kusikia emergency call, si ndio? Si ndio eh? Kwa mfano kuna simu ya zimamoto au namba labda ya ambulance, si ndio eh? Zipo hizo namba au namba za TANESCO. Sema TANESCO sasa wa kibongobongo, unaweza ukamuita kabisa ni issue ya emergency, alafu akaja wiki ijayo. Haleluya. Hizo ndo emergency za kibongobongo, maana yake wamepoteza maana ya nini? Ya dharura. Dharura ni jambo ambalo linahitaji immediate response. Immediate response. Mwitikio wa haraka sana. Haleluya. Ukimpigia mtu ambulance anajua kabisa tusipowahi mgonjwa atafanya nini? Atakata moto. Kwa ndio maana hata magari ya dharura kama gari la ambulance au zimamoto hayapangagi hata foleni barabarani. Sio kwa bongo. Au Mama Abduli akiwa anapita. Haleluya. Yaani bongo bongo kama msafara wa mwanasiasa anapita, wanaweza wakasimamisha hata gari la mgonjwa.
Ili kusudi mkuu wa mkoa awahi majukumu yake. Bongo ni hatari, wanapoteza maana ya nini? Ya emergency. Kuna vitu vinaitwa dharura. Haleluya, haleluya! Maanake usiporespondi haraka mambo yanaharibika. Kwa hata kwa Mungu kuna mambo yanahitaji majibu ya dharura. Nimekuambia jambo la kwanza ambalo linasababisha Mungu akujibu kwa dharura ni pale uovu unapokuwa mkubwa, pale ambapo huoni mpenyo wowote, pale ambapo akili zako naona zimegoma kabisa. Wakati huo ukimuita Bwana, huwa Mungu anajibu haraka. Yaani nikakwambia tatizo wakati huo hata kumuita Bwana unakuwa mzito. Unaelewa vizuri eh? Biblia inasema kwa mfano, inatoa mfano ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 12, Biblia inasema Herode akainuka kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, akamkamata Yakobo akamuua. Baada ya kumkamata Yakobo akamkamata na Petro akamweka wapi? Gerezani. Alivyomtupa gerezani Petro, Biblia inasema kule gerezani sasa Petro yuko gizani kana kwamba amefika hata nguvu za kuomba hana. Petro amelala zake, amepiga zake usingizi. Kama kanisa lisingeingilia kati kuomba, manake Petro naye ndio ingekuwa bye bye. Na kama Petro angekufa, manake vile vitabu Petro wa kwanza, Petro wa pili, sijui waraka wa nini Petro, tusingeviona mpaka visinge kuwepo. Stori za Petro zingekuwa zimeishia kule kwa Yesu, kwamba Petro alimwambia Yesu, nishike mkono Bwana, ingekuwa imeishia pale. Haleluya. Zile nyaraka za Petro tusingeziona, lakini kwa sababu Bwana alimuita, kwa sababu kanisa limuita Bwana, Bwana akajibu kwa emergency. Biblia inasema akamtuma nani? Malaika wake. Haleluya. Malaika akashuka akalitikisa gereza akamtoa Petro akaondoka naye. Biblia inasema Petro alikuwa amelala. Alivyokuwa amelala, malaika akampiga piga akamwambia, ondoka, vaa nguo yako nifuate. Haleluya. Na wakatoka, Petro akapata bonasi ya kutembea na malaika. Malaika anamwambia njoo pamoja nami, wanaenda, malango yanafunguka yenyewe. Haleluya. Haleluya. Bwana akupe neema kwenye ugumu. Mungu atume malaika wake kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Mpaka Petro anasema mimi nilidhani ni maono. Mwimbaji mmoja anaitwa Rose Muhando amewahi kuimba sasa, nilidhani kama maono, kumbe ndivyo ulivyo. Haleluya. Kwa kuna mambo Mungu anayafanya, unaweza ukafikiri ni maono, unaweza ukafikiri ni ndoto. Mungu akutokee kama ndoto. Haleluya. Biblia inasema, Elizabeth inasema tulipo Bwana alipotutoa katika utumwa tulikuwa kama waotao ndoto. When God turned around the captivity we were like them that are dreaming. Tulikuwa kama waotao ndoto. Kwa Mungu anafanya mambo mpaka unaweza ukafikiri ni ndoto. Kuna mtu uko hapa hata ujui mwezi ujao utalipa nini kodi, lakini Mungu atakupa nyumba yako nzuri. Tena naiona itakuwa ghorofa. Ukiwa kwenye ile nyumba yako utaona kama maono. Haleluya! Ndivyo Mungu anawatokea watu wake. Mungu anatokeaga kwenye emergency, Mungu anatokeaga hata ujui kama yani mpaka unajiuliza hili jambo lingewezekana. Hata mimi kwenye maisha yangu mwenyewe kuna mambo ukiniuliza Samsoni, haya uliyawezaje, ulipitaje hapa, hata mimi sijui. Ukiona mtu anaweza akakuelezea kila kitu, akakwambia unajua, elimu yangu nilipata Oxford, baadaye nilienda hivi ni ukiona kila mtu anaweza akakuelezea kila kitu alichokipitia vizuri kabisa bila kuwa na equation, bila kuwa na sehemu ambapo hata yeye haelewi, ujue bado hajakutana na mkono wa Bwana. Ukikutana na mkono wa Bwana kuna vitu hata wewe mwenyewe hujui vilitokeaje. Haleluya. Kabisa mimi ukiniuliza vizuri ulifanya fanyaje mpaka ukaoa ukapata mke mzuri, hata mimi kwa kweli sijui. Haleluya. Hata mimi sijui. Bwana alifanya. Kwa sababu kwanza mimi niwaambie tu kweli, mimi mwenzenu nilikuwa domozege. Haleluya. Kabisa kabisa kabisa, niseme tu kwa hiyo Bwana tu. Kwa kuna mambo kabisa unajua hapa ni nani? Ni Bwana kabisa. Kabisa. Haleluya. Kuna vitu vingi yani ni Bwana, yani unajua kabisa ni Bwana amefanya. Siwezi kuelezea, ni vitu vingi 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 nilishawaambia, si ndio eh? Mambo mengi nilishawaambia ambayo mimi nimemuona Bwana akifanya kana kwamba imefika hatua sina doubt kabisa, sina mashaka na yeye. Haleluya. Mwambie na jirani yako usiwe na mashaka. Kesho yako ipo.
Ndoa yako ni nzuri, kesho yako ina utukufu. Haleluya, haleluya. Mama Jemima, wapungie mkono mrembo, mrembo ndio huyo. Haleluya. Bwana alinitokea kwa kweli. Bwana akutokee na wewe. Haleluya. Mwambie Bwana ni dharura. Sema ni dharura. Sema Bwana ni dharura. Fanya haraka unijibu. Fanya hima unijibu. Ni dharura. Uovu ni mwingi. Kuna weusi weusi siuelewi. Fanya haraka Bwana. Haleluya. Na mimi kwa kweli sawa sawa, ni kwa kweli, lakini nilikuwa mtu wa mifungo, maombi, yani nilikuwa mtu wa kumtegemea Bwana, neno la Bwana. Kwa hiyo Bwana, by the way, mimi kwa nini tu hata nimekwambia ni Bwana alinihurumia hasa kwa habari ya mke, vitu ni vingi, lakini nilikuwa nimefika hatua nikamwambia Bwana, mimi haya mambo sitaki. Kwani Paulo mbona alikuwa mtumishi mzuri? Mbona Paulo alikutumikia tena kwa viwango? Haleluya. Nikamwambia Bwana, mbona Paulo alikutumikia vizuri, na mimi nitatumika kama Paulo. Bwana, unajua alinijibuje Elia? Aliniambia, bwana mdogo, acha ujinga. Haleluya. Bwana aliniambia kabisa, acha ujinga. Haleluya. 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 Yes. Yes. Mantoriga doshata rababasonta rabaya kariba doshantaya mando zente riba doshata. Nikipata mic ile nyingine ile hiyo yenye kinani cha blue hiyo. Yes, give me that one. Mwambie jirani yako ni dharura. Mwambie kwa kweli ni dharura. Sema ni dharura. Haleluya. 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 Sema ni dharura. Sema tena ni dharura. Say it again. Sema ni dharura. Bwana unijibu haraka. Unijibu hima, maana ni dharura. Nahitaji majibu yako katika jina la Yesu. Haleluya. Ni dharura, palikuwa na hatari. Imagine uovu ulikuwa unaendelea kwenye mji ule. Biblia inasema watu walifikia kuchinja watoto wao. Hebu turudi nyuma, sura hiyo hiyo, sura ya nyuma ya 6, nikuonyeshe kitu. Wafalme wa Pili sura ya 6, tuangalie mstari ule wa 28. Tusome pamoja mstari wa 28 mpaka 30. 1, 2, 3, twende. Mfalme akamwambia, una nini? Akajibu mwanamke huyo, aliniambia, mtoe mtoto wako tumle leo. Hivi mama anakula mtoto wake? Sasa mtoe mtoto wako tumle leo na mtoto wangu tutamla. Yaani wanapangiana bajeti ya kula watoto. Mwambie jirani yako huu ni uovu wa hatari. Mwambie tena huu uovu ni wa hatari. Haleluya. Ishia hapo kwanza. Hii ndio ilikuwa kwa nini Mungu ilibidi ajibu kwa dharura. Watu ukiona mama anakula mtoto wake ujue uovu ulio hapo sio wa kawaida. Hakuna mtu duniani, tuseme hakuna, wala sio hata baba, hakuna mwenye uchungu wa mtoto kama mama. Hakuna anayeweza kuhurumia mtoto kama nani? Ukiona mama anasema namla mtoto wangu, ujue ni hali ya hatari inaendelea pale. Ujue uovu ambao unaendelea hapo ni weusi sio wa kawaida. Ni uovu. Kwa unapoona kabisa watu wanakula watoto wao, huo uovu umepitiliza. Ndio maana Mungu kuonyesha ukubwa wa mama, Mungu anauliza Israeli, anasema Sayuni amesema nimewasahau. Anasema hata mama anaweza kusahau nini? Mwana wa tumbo lake, lakini Mungu anasema mimi siwezi kusahau wewe. Kuonyesha uchungu wa mama. Haleluya. Lakini mama au akina mama wawili wana bageni, eti alinishawishi, aliniambia tumle mtoto wangu tukamla, alafu kesho tule wa, lakini yeye amekataa kumtoa mtoto wake. Ni uovu sio kwa wa kawaida. Ni uovu. Ukiona mtu anaenda eti kwa mganga anatoa mtoto wake kafara ili apate utajiri, ni uovu sio kwa wa kawaida, na huo uovu unahitaji Mungu kuingilia kati haraka. Haleluya! Kwa Mungu anachukizwa na watu wanapokuwa wanakufa au wanauawa bila sababu ya msingi. Ndio maana kwenye hali ya vifo Mungu anaingilia kati haraka. Haleluya! Kwa sababu ni emergency, ni dharura. Sema ni dharura. Kwa kwenye uovu uliokuwa unaendelea kwenye taifa hili la Samaria, Biblia inasema Mungu Akabidi atume neno lake kupitia mtumishi wake Elisha, anamwambia panapo kesho wakati kama huu. Haleluya, haleluya, haleluya! Ni jambo gani ambalo unalipitia unaona lihitaji majibu ya dharura? Si kila mtu ana jambo anajua kabisa hili linahitaji dharura ya haraka, linahitaji majibu ya haraka, si ndio? Leo nataka tukamwite Bwana wa dharura, the God of emergency. Mwambie jirani yako, Bwana wa dharura yuko hapa leo. Mwambie tena yuko hapa leo. Mwambie tena yuko hapa leo. Haleluya, haleluya! Kwa ni uovu uliokuwa unafanya nini? Unaendelea. Mama kabisa, wakina mama wamekaa pale wanaambiana sasa leo tule wa kwangu, tule wa kwangu, tule wa kwako, tule. Wanamla mtoto kina mama. Manake hali iliyokuwa hapo ilikuwa mbaya sana. Haleluya. Ukiona baba anaweza akaacha familia yake kabisa, ameacha watoto wake wanalia na njaa, anaenda kumuonga malaya changudoa, anaenda kulala kwenye ulevi, ni hali ya hatari inaendelea, sio hali ya kawaida. Hakuna mtu mwenye uchungu kwa mtoto kama mzazi. Ukiona mzazi, mtoto amefukuzwa, hana ada ya shule, alafu baba yuko anaponda mali mtaani, analala na kesha baa na kunywa, ni hali ya hatari, ni hali ya hatari, sio ya kawaida. Mtu mmoja juzi juzi hapa mama kana ni tunaongea, tulikuwa na majemima mpaka yule mama anatuelezea kwa uchungu, yani anaelezea, anacheka, anasema anacheka, anaelezea kawaida, lakini ukisikiliza kwa ndani utagundua kuna uchungu ndani yake. Anasema mume wangu alinileta, mama ana uchungu, anataka kujifungua. Anasema alinileta hospitalini, leo ni siku ya tatu, yeye yuko baa na kunywa pombe. Sio hali ya kawaida. Mwambie jirani yako sio hali ya kawaida. Mwambie amerogwa. Biblia inasema katika Wagalatia sura ya 3 inasema, enyi Wagalatia msiokuwa na akili, ni nani aliyewaroga? Kwa ukiona mtu anaenenda mpaka unajiuliza mbona kama hana akili huyu, ujue amerogwa. Amerogwa. Kama mwanaume kabisa alimuoa mke wake akaenda akatoa na mahari, alafu anampiga mke wake virungu, amerogwa. Yaani unaenda nyumbani unakuta mwanaume amekusubiri kabisa, ameandaa mkanda, anataka kuchape na mkanda, amerogwa. Sio hali ya kawaida. Haleluya. Haleluya. Ni uchawi unaendelea pale, kuna urozi. Kwa hiyo unahitaji muite Mungu wa emergency. Unahitaji mwambie Bwana hapa ingilia kati. Haleluya. Yes. Mimi kuna nyakati namwambiaga Majemima, Majemima nitakutandika wewe. Majemima akinisikia mpaka anacheka. Anacheka, anajua hamna lolote. Haleluya. Yaani ananicheka kabisa, anajua hamna kitu utafanya. Ukiona mwanaume kabisa anampiga mwanamke, kuna kitu hakipo sawa. Mwambie jirani yako kuna kitu hakipo sawa. Mwambie kabisa kuna kitu hakipo sawa. Mwambie sio kawaida. Sio kawaida. Haleluya. Kwa anasema Wagalatia msiokuwa na nani aliyewaroga? Enyi Wagalatia msiokuwa na akili. Biblia ya Kiingereza inasema you foolish Galatians who has bewitched you. You foolish Galatians who has bewitched you. Kwa mtu akirogwa anatenda mambo ya kipumbavu, anaanza kutembea kama mtu asiyekuwa na akili. Ameambiwa kabisa. Mimi nakumbuka chuoni kabisa madokta, yani mtu ni dokta kabisa, anaitwa dokta au profesa kabisa, lakini unashangaa dokta ananunua sigara kabisa, sigara imeandikwa hatari kwa afya. Unaweza ukasema profesa hajui kusoma, imeandikwa hatari kwa afya, ila utakuta anapuliza, amerogwa. Sasa elimu anayo, lakini elimu haijamsaidia hata kusoma pale kwenye kipakti kimeandikwa ni hatari kwa afya. Ni mlevi akienda baa, yani bia zenyewe zimeandikwa kabisa hairuhusiwi chini ya watu wenye miaka, manake ina madhara. Manake tumeamua kukuua, lakini walau ufe wewe mkubwa mkubwa. Lakini utakuta mtu anapiga pale kreti zima analiangusha pale. Haleluya. Haleluya. Amerogwa. Ni uovu unahitaji emergency. Haleluya. Haleluya. Jambo la pili linalohitaji dharura. Jambo la pili linalohitaji dharura hapo Dharura ya kiungu hutokea pale ambapo maisha ya mtumishi wa Mungu yanatishwa. Yaani mtumishi wa Mungu anatishiwa maisha. Hebu tuangalie mstari wa 31 hapo. Ehe, hiyo Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 31. Tusome pamoja. 1, 2, 3, twende. Ndipo akasema, Mungu anifanyie hivyo na kuzidi. Mbona mnanitegea? 1, 2, 3, tuanze. Ndipo akasema, Mungu anifanyie hivyo na kuzidi, kikimbakia kichwa Elisha mwana wa Shafati juu yake leo. Haleluya. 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 Kwa kichwa cha mtumishi wa Bwana kinatakwa, mfalme anataka kichwa cha mtumishi wa Bwana. Jambo hilo linahitaji nini? Dharura. Mungu huwa kwenye uhai wa watumishi wake, Mungu huwa hakai kimya, lazima atatuma neno. Tatizo ni pale ambapo mtu hajataka kusikiliza neno, ila neno la Bwana huwa lipo na limebeba majibu ya kumtoa mtumishi wake kwenye matatizo. Haleluya. Ni emergency. Kwenye emergency Mungu anajitokezaga kwa namna za ajabu. Ndio maana Elisha alivyolibaka lile neno akasema, yes, Mungu amesema muda huu kesho chakula kitakuwepo. Kwa hiyo Elisha alikuwa anatamka lile neno kuokoa uhai wake. Mfalme amesema tuna nabii wa nini? Kwa nabii lazima atoe majibu ya maswali ya watu. Mfalme anasema humu kwenye nchi tuna nabii. Huyu nabii wa kazi gani kama watu wanaanza kula mpaka watoto wao? Yaani mfalme aliposikia watu wanamwambia kwamba tumekula mtoto wangu, huyu ameficha mtoto, mfalme akasema, Biblia inasema alirarua mpaka magunia. Unaweza ukaona uchungu wa kifo cha mtu. Biblia inasema wamekula mtoto, mfalme akararua, akavaa nguo za magunia. Hakuvaa nguo zake nzuri za kifalme, akazivua, akavaa, akasema sifai hata kuitwa mfalme kwa sababu watu wanauana. Haleluya. Yes, those were godly kings. Walikuwa ni watawala ambao wana hofu ya Mungu. Sio mtu yuko comfortable kutawala alafu watu wanakufa, yeye yuko comfortable kuendesha magari mazuri, kuendesha ma V8, ma Range, anaona yuko na furaha kabisa. Lakini Biblia inasema huyu mfalme aliposikia kwamba watu wanakula mpaka watoto wao, watu wanauana, Biblia inasema akaona huu ufalme utanifaa nini? Ukisoma Biblia inasema akavua nguo zake nzuri za kifalme akavaa magunia. Alafu akasema huyo Elisha mtumishi wa Mungu naye ana kazi gani kwenye hii nchi? Ana kazi, ana majibu gani? Kwa mtumishi wa Mungu lazima uwe na majibu kwenye jamii. Ukiona mambo yanaendelea mabaya kwenye jamii, mtu wa kwanza wa kukamatwa wa kutoa majibu ni mtumishi wa Mungu. Mfalme akasema huyo mtumishi wa Mungu kesho, tuone kesho, namkata kichwa kabisa. Mfalme akasema namkata kichwa. Haleluya. Haleluya. Una majibu kwenye jamii. Mtumishi wa Mungu una majibu. Nasema na wewe. I'm not talking to anybody else but you. Nasema na wewe. Una majibu kwa maswali magumu ya jirani zako. Una majibu gani? Umenizimia maiki. Una majibu gani kwa watu? Watu waliokuzunguka. Wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mtu wa Mungu. Kuna vitu vinaendelea ambavyo unajua sio vizuri. Una majibu gani? Haleluya. Haleluya. Mfalme akasema muda huyo Elisha namkata kichwa. Na hiyo ikasababisha Elisha akatoa majibu ya haraka. Akatoa majibu ya haraka. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hata wewe katikati ya hatari ndio wakati mzuri wa kusikiliza vizuri Mungu anasema nini. Kama kuna hatari ujue kuna majibu ya emergency, Mungu anakuambia nini. Daka lile neno ambalo Mungu anakusemesha wakati huu. Haleluya. Haleluya. Daka lile neno, tamka neno. Biblia inasema mfalme alitishia maisha ya Elisha na Elisha akapata neno kutoka kwa Bwana lenye majibu kwamba kesho chakula kitakuwa kila sehemu katika nchi. Wewe shetani ametishia maisha yako, umekaa kimya. Maisha yako ametishia yako hatarini, umekaa kimya. Umekaa kimya. Why are you silent? The midst of all these dangers.
Katikati ya hizi hatari zote unakaa kimya. Ndiye asema Elisha alivyoambiwa atakatwa kichwa, akatoa majibu, akasema, akanena, akatamka. Haleluya, haleluya. Kuna hukumu za Bwana kwenye kinywa chako. Katikati ya hiyo hatari, tamka neno la Bwana. Na wengine wanatakiwa watamkie, waondoke, waitwe nyumbani, warudi kwa Baba. Haleluya, haleluya. Yes, kuna wakati usipotumia mamlaka, ndicho kilichotokea kwa Yohana. Yohana wamemtishia, wanataka wako watu wamefurahi, wametaka kumkata kichwa, wakamkata kichwa. Ni mtumishi wa Bwana kabisa, lakini kwa sababu hakuna neno, alikuwa tu kwenye kulalamika. Anatuma watu, anasema nendeni muulize Yesu kama ni yeye. Yaani maana yake amebaki kuwa mtu wa mashaka. Ni yeye mwenyewe Yohana ndo alimbatiza Yesu. Tena kwa kubatiza akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu achukuaye dhambi za Yohana yule yule achukuaye dhambi za ulimwengu wote. Na Mungu na mbingu zimefunuka, Yohana anaona kabisa, anaona kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu na Mungu amesema huyu ni mwanangu mpendwa, nimependezwa naye. Yohana alivyokamatwa, badala atamke maneno yenye solution, anatuma watu, nendeni muulize kama ni yeye. Amemwacha Bwana, amebaki na mashaka, wakamkata kichwa. Kwa hata mtumishi wa Mungu usipojua kutamka maneno ya emergency, waovu wanaondoka na wewe. Ndio maana baada ya hapo Mungu alikasirishwa mtumishi wake kukatwa kichwa, kwa sababu Mungu anaingilia kati emergency zote kwa watumishi wake. Unaona hata wakati wa Eliya alivyotishiwa na Yezebeli kukatwa kichwa, Biblia inasema Mungu alituma mpaka kunguru wamlishe Eliya. Mungu alijifunua kwa namna ya pekee. Haleluya! Walipotaka kumuua Petro, Mungu alituma mpaka malaika. Halafu huyu wamemkata kirahisi rahisi. Biblia inasema tangia Mungu alivyoona walivyomtenda Yohana, na Yesu alisema Yohana ni mtu mkubwa katika uzao wa watu waliozaliwa na mwanamke. Biblia inasema Mungu akasema Torati na manabii, manake hizi sheria sheria, taratibu taratibu vimeishia wakati wa Yohana. Anasema tangia wakati wa Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu unatekwa kwa nguvu. Haleluya! Na wenye nguvu wanaotekwa, lazima uwe na nguvu. Haleluya! Na nguvu ambazo unahitaji kuwa nazo ni nguvu za Roho Mtakatifu. Biblia inasema katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 anasema lakini mtapokea nguvu akisha kwa ajili ya juu yenu Roho Mtakatifu. Leo mwambie Bwana, nina dharura Bwana, uingilie kati. Simama kwa miguu yako tuombe katika jina la Yesu Kristo. Raba sonta raba. Mwambie Bwana, katikati ya hili giza ingilia kati, katikati ya uharibifu na kuita Bwana katikati. Ukiona mtumishi wa Mungu ni mtumishi wa Mungu, lakini umenyong'onyea, umedhoofika, umekuwa nyoronyoro, ndio wakati wa kumuita Bwana zaidi. Ukiona uharibifu umetawala maisha yako, ndio wakati wa kumuita Bwana, na wakati huo ni wakati huu. Ndoa yako haieleweki, mahusiano hayaeleweki, uchumi haueleweki, hakuna kinachoeleweka kwenye maisha yako. Mwambie Bwana, fanya ima, ni dharura, katika jina la Yesu Kristo.